Na huwezi shughulikia kirahisi wewe, unahitaji mtu mwenye mamlaka akusaidie kuishughulikia hiyo roho. Unaonaga mtu akianguka hapa chini, sio yeye, ni roho. Unasikia vizuri? Ni roho. Zile vitu anaongeanga sio yeye, ni roho. Ndio nasikiaga babu yake anaongea hapo. Siku moja Dar es Salaam, naomba Apostle Januari aje, nitamuuliza tukiwa na nyinyi msikie kile kilifanyika. Siku moja nikawa naomba dada mmoja mnene sana, mnene kabisa, nikaita watu wote, kujeni mbele niwaombee. Huyo dada akataa kutoka. Roho wa Mungu akaniambia yule sio yeye, babake amekuja, babake ako hapo amekuja. Nikashuka, nilipomwendea karibu akaniangalia, akakunja ngumi. Sasa nataka kunipiga. Sasa sio yeye, ni babake. Ndio babake akasema nilimkanya huyu mtoto asikuje hapa, na babake hajakufa, yuko, lakini ni mganga mkubwa, na huwa anaweka watu kwa room, anaua mtu, anakuja anambeba usiku. Watu huuliwa na wakabebwa usiku, wakaenda kutumiwa. Nyinyi mnajua walikufa, lakini wako hai. Kuna roho huwa wanatumia, nyinyi mnaona alikufa, lakini wanakuja wanamchukua, wanamtumia. Ni kule Tanzania kuna kitu inaitwa msukule. Nishaikamata mmoja asubuhi nikiomba saa 11.